Mimi naitwa Iddi Suleiman Ali, Nado ni watu tu wamenigea. Nimezaliwa Magomeni, mtaa wa Msanga.
Yeah.
Nimezaliwa hapa hapa Dar es Salaam.
Ah, we mtoto hapa hapa.
Hapa hapa mwanangu.
Ha? Wanasemaje eh? Boni hia hia.
Boni hiyo hiyo mwanangu.
Safari yako ya kisoka ulianzia wapi?
Nimecheza sehemu nyingi nyingi kwa hiyo, lakini safari yangu imeanza nikiwa na Ashanti United, nikiwa nacheza under 17.
Nani aliona kipaji chako akajua kwamba huyu kijana kipaji kipo?
Alikuwa kocha Muba na Mwalimu Saleh ndo walikuwa walimu wangu, kocha Feti na kocha Hilda ndo waliona kipaji changu, kwa ndo nikaweza kucheza pale nikiwa nipo under 17 Ashanti.
Baada ya kutoka hapo Ashanti ukaelekea wapi?
Kutoka Ashanti nilicheza under 17, nikacheza under 20, nikacheza hadi senior.
Yeah. Yeah.
Kwa nilipomaliza hapo nikaenda KMC ligi daraja la kwanza. Kutoka hapo nikaenda Mbeya City Premier.
Sasa zile kauli ambazo watu wanasema kwamba Iddy Nado ametoka kwenye Ndondo Cup moja kwa moja mpaka Azam FC hazina ukweli.
So kweli Ndondo Cup ni michuano ambayo imenitambulisha kwa watu wengi.
Ndio.
Ndondo Cup ni sehemu pia ya mafanikio yangu, yani ukimtaja Iddi lazima utaje Ndondo Cup. Yani nimecheza sana Ndondo Swahili, tena inaitwa Sports Extra Ndondo Cup.
Yeah.
Nimecheza sana na nimepata mafanikio kupitia ile pia, lakini nilikuwa nina timu kipindi nacheza Ndondo, nilikuwa nipo Ashanti.
Kitu gani hatujui kutoka kwako?
Kitu gani ambacho hujui kutoka kwangu? Vingi kaka.
Sasa ndio hivyo ambavyo sisi tunavihitaji. Kwa ufupi tu. Iddi Nado ni mtu wa namna gani nje ya soka?
Vingine.
Watu wanakujua tu hivyo, ila nje ya hivyo watu hawajui.
Nje ya soka mimi ni mtu ambaye nina marafiki zangu lakini hawachezi mpira. Nina marafiki wa kawaida wa mtaani tu, ndo marafiki zangu, napenda kuwepo nao, nakaa nao muda mrefu. Yani ukija home huwezi kunikuta peke yangu, lazima niwe na marafiki zangu watatu wanne. Yeah.
Kabla hujaingia Azam FC, malengo yako yalikuwa kucheza Azam au kwenye hizi timu kubwa kama Simba, Yanga?
Kabla sijaja hapa nilikuwa nina malengo ya kucheza timu kubwa.
Ndio.
Ukiwa mtoto yoyote hapa, mtoto yoyote hata ukimchukua sasa hivi hata kucheza timu gani, atakwambia Simba na Yanga.
Yeah.
Kwa hiyo mimi malengo yangu nilivyokuwa mtoto nilikuwa nicheze Simba na Yanga, lakini nilivyokuja kukua nikaanza kufahamu, nikaamini kumbe mbona kuna timu moja hii sio poa, Azam. Kwa na ilikuwa ndoto yangu siku moja nije ndo kuchezea Azam. Kwa ndoto yangu mimi imetimia kaka kuwepo hapa. Mimi nimefurahi kuwepo hapa na na enjoy pia kuwa hapa.
Ikatokea siku moja vigogo wa soka wameleta ofa. Simba wameleta ofa, Yanga wameleta ofa. Utaenda wapi?
Hapo naangalia maslahi, mwenye mpunga mwingi naenda.
Sasa yani wamekuja hawa tuseme wanakulipa kwa mwezi hawa na milioni 4 na wao wasema wanakupa milioni 4. Alafu tuwekee mfano kwamba Azam wanakupa milioni 3. Utaenda wapi kati ya hizi? Hawa yani ofa zao zimefanana.
Nabaki Azam milioni 3. Serious, nabaki Azam milioni 3. Sasa sehemu ambayo naipenda, yani unajua kama mtu ukipenda kitu, yani kuna muda ujali chochote, yani wewe unataka kucheza sehemu ambayo unaipenda. Kwa hiyo kama huyu Yanga kaeka milioni 4, Simba kaeka milioni 4, Azam kaeka 3, mimi naendelea kubaki mwanangu hapa. Hapa mbona fresh tu.
Mbona kama nifunga wewe, unifunga kamba hapo.
Hamna hapa, oh, hapa mwanangu plani hapa mbona poa tu. Mimi hapa niko comfortable mwanangu.
Wewe unafikiria maisha ya Azam FC na vilabu vingine utofauti mkubwa ni upi?
Tu huwezi kutoa matatizo yako ya ndani kwako uje ukamwambia mtu, au sio?
Ndio.
Wewe unatoa tu furaha yako kumwambia mtu. Kwa hiyo mtu unaweza ukawa ndo unaongea naye lakini hujui kama yeye ana matatizo yake ndani.
Yeah.
Hata mimi hapa labda kwa mfano Azamu labda kuna matatizo mfano, mimi siwezi nikaje nikakwambia wewe, lakini mimi lazima nitakwambia mazuri ambayo ya nini ya Azamu, kwa sababu ndio timu yangu.
Anayafanya. Kuna maneno yanazungumzwa kwamba wachezaji wa Azam FC hawajitumi, lakini wifi ikiisha wanalalamika kweli kweli. Ukisikia kauli kama hizo zinazungumzwa na wachambuzi wa soka, nyie kama wachezaji wa Azam inawaumiza namna gani?
Ina pain, lakini kuna muda unaona kabisa hawajui kitu ambacho wanakisema, sababu kama umu wifi wamewekewa watoto, au sio bwana?
Ndio.
Umu kama sina bando langu basi ujue mimi siwezi kutoboa. Wifi wamewekewa watoto ambao Academy na ofisini ndo kuna wifi. Kwa hiyo kuna muda labda nikitaka hiyo niende bwenini kwa watoto, na mimi naendaga nikosa bando, kuna muda najikita mule na wadogo zangu na chati chati, nikimaliza bana mimi naenda zangu kulala fresh. Yeah.
Lakini kauli kama uliwahi kuisikia,
Zipo nyingi, zipo nyingi. Mimi nasikia lakini naona kwangu kama vile ni changamoto na natakiwa tuzinde, kwa sababu sehemu tulioharibu ni sio kwenye wifi, tulioharibu kwenye uwanja, inabidi turekebishe katika uwanja ili wasiweze kutuambia vitu kama hivi.
kutokana na matokeo ambayo mnayapata, naona msimu huu malengo yenu hayajatimia. Nyie kama wachezaji mliwahi kukaa hivi mkazungumza, yani tofauti na uongozi, unajua mnakaa kama wana hivi, mkaanza kudiscuss namna ambavyo mwenendo wa timu yenu, namna ambavyo mnayapata matokeo yenu na hali ambayo mnapitia.
Yeah, tunazungumza sana. Yani sisi pia mwanangu ni sehemu ambayo watu tunaumia kupitia matokeo yetu, kwa sababu mimi ndo ninayecheza pale, lakini najua kuna mioyo ya watu kibao nimeibeba. Kwa yani nikizingua mimi najua kuna watu wengi nimewauza, lakini hata mimi pia mmoja wapo pia na kwa nimefanyaje, nimejizingua, kwa sababu mimi pia napenda kufanya vizuri na napenda ni timu yangu ifanye ndo vizuri. Lakini sasa kuna muda ikitokea matokeo mabaya ina pain mwanangu. So yani sio kama wao tu wanaumia, najua wao wanaumia zaidi yetu sisi, lakini sisi pia tunaumia kinoma mwanangu, huwezi amini.
Naumia sana.
Kinoma, kinoma, ulali kuna muda upate hata usingizi. Kila ukikaa unaangalia sasa sisi tumefungwaje na hao? Yaani kama wao jinsi wanavyoona, mimi naona sasa tumefungwaje na hao? Kwa hiyo kuna muda mwanangu inatokea afa Mungu ndo anapanga, huwezi ukaforce vitu.
Hiyo kutokea siku moja hivi labda mmefungwa, alafu bosi amekuja au uongozi wowote umekuja wa Azam FC, ukashindwa kuongea chochote, ukajua kwamba hapa hii hali leo sio mzuri kabisa hii.
Hey, inatokea mnatukanwa. Bosi anaweza akaja akaongea akagomba sana akatukana akaondoka. Ni vitu ambavyo vipo kwenye mpira, kwa sababu yeye ni amewekeza babu.
Ndio.
Sio kama yeye anataka nyinyi mfungwe, lakini pia tukishinda anakuja anakuwa happy, tunafurahi naye, anatutoa out sometimes, timu wote tunaenda kuenjoy fresh, lakini tukipoteza bosi anakuwa pia adui yetu.
Mchezaji gani unamkubali nje ya Azam FC? Unapenda kile kitu ambacho anakifanya?
Mpanzu. Wewe si yani nacheza naye sasa, yani position moja.
Kwa nini Mpanzu? Yeah.
Kwa namuona yuko fresh.
Siku moja unatamani kucheza naye kwenye timu moja?
Yeah. Aje hapa.
Yaani sio wewe kutoka hapa kwenda kule.
Mimi nina mkataba. Na mkataba kwa yani yeye aje hapa.
Kwa hiyo Azam uko sana kama miaka mingapi hivi sasa?
Mimi mbakisha mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Yeah.
Kwa hiyo mwaka mmoja unajua tu msimu hapa. Pale katikati pale watu wanaweza kaita kibunda nini?
Hamna, niko mwanangu hapa hapa. Nipo. Inshallah.
Boni hia.
Mungu akijalia inshallah.
Lolote la kumalizia?
Mimi nasema tu mashabiki wasikate tamaa, waendelee kutusapoti, maana hii ndio timu yao walioichagua. Mimi naomba tu watusamee kwa yaliyopita, tugange yajao, msimu mpya unaanza, labda kuna vitu vingi vizuri vina.
Tutegemee nini kutoka kwako katika msimu ujao?
Siwezi sema kwa sababu msimu ujao bado, kwa hiyo mimi naamini wategemee tu vitu vizuri.